Naam, na wanakijiji katika kaunti ndogo ya Turkana Magharibi wametatiza shughuli za usafiri kwenye barabara kuu inayounganisha nchi ya Kenya na Sudan Kusini kwa zaidi ya saa 2 kutokana na wao kukosa maji kwa wiki moja sasa tangu mfereji waliokuwa wakiutumia kuharibika na kusalia bila kurekebishwa na idara ya maji ya kaunti ya Turkana. Wamesema kuwa wametamaushwa mno na jinsi viongozi wa kaunti ya Turkana wamewasahau ilhali wanawaomba kura kila baada ya miaka 5. Wakazi wa kijiji hicho cha Kadakumoe wameapa kuendelea kufunga barabara hadi pale kilio chao kitakaposikizwa.
Yote anafunga, hakuna hata mmoja anaenda. Sisi tunakaa hapa, sisi anakaa hapana, pungua hata kidogo, analala hapa. Kesho ngine, kesho ngine hakuna napungua, anakaa tu yote hapa mpaka pereji anatengeneza.
Iko pereki hapa hapa, iko pereki anaharibika, iko hapa, hakuna mtu natengezana.
Kama watu wa Kadakumoe tulikwanga na mfereji moja hapa, lakini sasa hii mfereji ilikuja ikaharibika. Wakati iliharibika, sisi kama wenyeji wa hapa tuliamua tukachanga pesa, tukapata karibu pesa shilingi 10,000, then tukaita watu wenye wanasimamia maneno na maji Kakuma Lodwar ya county, wakatutengenezea tena hiyo mfereji. Lakini sasa baada tena ya hiyo ikaharibika tena. So saizi hatuna fedha ya kutengeneza saizi tena hiyo mfereji. We are even forgotten. We don't know even if the leadership of Kanakale Ward is there. Because we don't know even our MCA is who. We have never seen him since 2013 up to date. We have never seen him. He only comes here after 5 years, after 5 years to collect votes only. But when it comes to leadership, to people representation, hakuna.